Katika jambo hili tukufu, jambo la ibada ya ndoa, yote ni taufiki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hapana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema hiyo. Kwanza kabisa nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera. Kumcha Allah kuna faida nyingi. Miongoni mwa faida ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah hukufanyia mambo yako kuwa mepesi. Kama ataka Allah kufanyia mambo yako ya mepesi, basi muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, hakika mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia mambo yake kuwa mepesi. Kwa hiyo miongoni mwa neema za kumcha Allah niyo Allah hukufanyia mambo yako mepesi, Allah hukusamehe dhambi zako, Allah hukupa kila aina ya mambo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo tumo katika jambo hili la ndoa, jambo la ibada, jambo ambalo ni katika dalili za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Hakika katika dalili za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kukumbieni kutokana na nafsi zenu wake, lengo litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Ukitaka utulivu wa kweli uliokuwa hauna mashaka, basi ni kutekeleza jambo hili la ibada la ndoa. Ndani ya ndoa hiyo inapatikana waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inapatikana mapenzi ya kweli, vile vile inapatikana huruma, kuhurumiana baina ya wawili hao. Yote ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika hizo ni dalili ya kuwepo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale wenye kutafakar juu ya uzito na utukufu wa swala hili. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah, dunia ni starehe na starehe nzuri kabisa. Wa khairu mata'iha, yani starehe iliyokuwa bora, basi almar'atu salihah, kupata mke aliyekuwa mwema, mke aliyekuwa anajua dini yake ya Kiislamu na kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kupata mwanamke huyu, bila shaka wewe utapata mambo yalikuwa mazuri katika dunia hii. Hiyo ni upande wa mwanamke. Vile vile akasema tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairuhum, mwanamke aliyekuwa mwema kabisa, alikuwa mzuri kabisa, basi ni yule ambaye mahari anakuwa kidogo, mahari ambayo mmekubaliana basi inakuwa kidogo. Vile vile ni katika neema au ni katika jambo lilikuwa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kwa upande wa kike. Upande wa kiume, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mmeridhia dini yake na tabia yake, tabia ziwe nzuri, tabia ziwe njema, tabia ambazo alizozitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakapokujilia kijana huyo ameridhia dini yake na tabia yake, fankihu, basi mwozesheni, mpeni binti yenu. In tafal dhalika, kama hamkufanya hivyo, takun fitnatun fil ardi wa fasadatun kabir, utakuwa fitna katika ardhi hii na ufisadi utaenea. Kwa hiyo mwanamke mwema akipatikana na huko akipatikana mume aliyekuwa mwema mwenye dini na tabia nzuri, bila shaka patapatikana kizazi ambacho kilichokuwa bora kabisa. Lakini hawa wawili hawa hawateremki katika mbingu.
Ni lazima mimi na wewe wazazi tuwasimamie watoto wetu katika kuwalea malezi sahihi ya Kiislamu. Ndio atapatikana binti aliyokuwa mwema, binti aliyokuwa anajua dini yake, na vile vile atapatikana kijana aliyekuwa anajua dini yake na tabia nzuri. Kwa hiyo ni wajibu wetu mimi na wewe kuwasimamia watoto katika malezi sahihi ya Kiislamu. Malezi haya ambayo alituamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ndiyo tuwalee watoto wetu. Hapo tunafanikiwa hapa duniani na kesho akhera. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alete taufiki juu ya ndoa zetu. Ndoa ya leo Allah atie baraka, awape kizazi chema, awape masikizano na adumishe katika ndoa yao. Na tunamuhusia bwana harusi kwamba ndoa ni subra. Msingi madhubuti katika ndoa ni subra. Yote ambayo uliotarajia kuyakuta katika binti, mengine utayapata, mengine utayakosa. Almuhimu, kile ulichokikosa basi unatakiwa uwe na subra ili ndoa ipate kudumu, ili ndoa mpate kuendelea na gurudumu la maisha. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.